Tanzania, wiki ya dabi ya Kariakoo, tukiwa tunaelekea siku yetu ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 11, siku ya Jumapili, na tukiwa tukirindima katika wiki hii yenye thamani kubwa, leo tunawaletea tukio jingine kubwa ndani ya wiki hii, tukio ambalo linakwenda kuandika historia mpya wa makubaliano ya kimaisha baina ya Simba Sports Club na wenzetu wa Serengeti. Kabla ya kufahamu kinaga ubaga kile ambacho kinakwenda kufanyika, tupende kutambua wageni ambao wamekuja kushuhudia tukio hili ndani ya Simba Sports Club. Ukumbini hapa tukiongozwa na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, ndiye ambaye amesimamia na kuongoza zoezi lote mpaka hii leo wana Simba tunakwenda kushuhudia tukio hili. Lakini vile vile tunao wenye Simba yao ambao ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club. Hawa ndio wenye dhamana na timu hii, tukiongozwa na Dr. Raphael Chegeni, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba. Tunaye Mama Asha Baraka, naye vile vile ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Unyamani. Na wa mwisho kwenye orodha yetu ni wakili msomi Hussein Kita, naye vile vile ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Tumewalika viongozi mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ya Simba Sports Club. Kabla sijakwenda kwenye viongozi wa wilaya, tutambue kuwasili kwa mjumbe mwingine wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, Dr. Muba. Dr. karibu. Hujachelewa. Tunaye ndugu yetu Omar Maslahi ambaye ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Kinondoni. Karibu sana. Yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili ili akawahadithie wana Kinondoni kile ambacho klabu yake imefanya hii leo. Lakini vile vile tuko naye ndugu yetu Ahmed Malaika, yeye ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya.
Kwa kukubali kuungana nasi kama wadhamini wa Simba Sports Club. Tunaamini kwa uhakika mkubwa kabisa kwamba hii itaongeza tija sana kwenu. Maana yake ni kwamba sisi hatutazamii nyinyi kusikitika, lakini tunatazamia Serengeti kufurahia sana faida kubwa ambayo mtaipata kwenye udhamini wenu wa Simba Sports Club. Hamjakosea kabisa. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, na sisi kama Simba tunaamini muungano huu wa wanyama wawili utakuwa na manufaa makubwa sana na kutisha sana, sio nyikani, lakini hata kwenye soka. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi CEO wa Simba Sports Club kwa maneno mazuri. Bila shaka sisi pia wana Serengeti Breweries tumeyapokea na tunashukuru pia kwa kuonyesha ushirikiano na sisi. Sasa basi, wakati umefika wa kumuita kuja kusema nasi mkurugenzi wa masoko Anita, ambaye atatuelezea sababu ya yeye kuchagua Simba na si mwingine katika ushirikiano huu kati ya wanyama wawili. Basi dada Anita, karibu sana. Baada ya hapo utamkaribisha mkurugenzi mkuu naye tuweze kusikia neno lake. Karibu sana.
Asante sana John. Mkurugenzi wa kampuni ya Serengeti Breweries Dr. Obi, CEO wa klabu ya Simba Bwana Imani Kajula, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sports Club, Nikizingatia uwepo wenu kwa majina, wawakilishi wa klabu na Lager inafanya ni kwa nini tuwe pamoja na timu ya Simba. Pilsner kama Pilsner, kauli mbiu yake inasema simama imara, ni wakati wako, songa mbele. Na ndicho Simba inachofanya na ndio imekuwa ikifanya. Nguvu moja, mnanguruma, na tukiunganisha ina maana sio tu kwamba itakuwa nguvu moja kwa washabiki wa Simba, lakini ni nguvu moja kuunganisha Watanzania wote na kinywaji chao pendwa cha Pilsner Lager, kwa sababu wote nia yetu moja, twende mbele, na tayari mmeshaonyesha hiyo nia ya kwenda mbele. Cha pili ni kwamba sisi kama Pilsner Lager ni bia ambayo inapatikana Tanzania nzima na wateja wetu ndio mashabiki wakubwa wa Simba Tanzania nzima. Tumeona ni jambo la kipekee na la kistaarabu.